Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shajarati al-asli an-nuraniyya wa lam'ati al-qabdati ar-rahmaniyya wa afdalu suwar al-jismaniyya صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، معاشر المسلمين، tukiwa katika siku tukufu, siku kubwa ambayo kwamba ni ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ya kusoma Suratul Kahf, ni Idi ya waumini, siku ambayo kwamba ndiyo kiyama kitasimama ndani yake, siku ambayo kwamba dua hujibiwa ndani yake. Siku kubwa kama hii tukaekewa kukumbushana mambo ya khair na kukatazana mambo ya shari, kuelezana haswa kwa hali ambayo kwamba iko siku ya Ijumaa. Watu wanafaa waelezane yanayofungamana na matukio ya ulimwengu wao siku ile ambayo kwamba wako. Katika maudhui ambayo kwamba tutaizungumza ni kuwa sababu ya balaa zote hizi ambazo kwamba ziko ni kuipenda dunia. Sahihi kuna balaa nyingi, kuna matatizo mengi, kuna vituko vingi. Kila namna unavyoangalia waona kwazidi kuharibika. Kheri iko na mazuri yako, lakini shari ni nyingi zaidi na mabaya ni mengi zaidi. Utaona namna Waislamu wanavogombana na wanavopigana. Zaidi ya hivyo, utaona namna Waislamu namna wasivojaliana. Yani badili wewe sawa haumpigi mwenzako ama haumdhuru mwenzako, lakini na mwenzako akipigwa ama akidhuriwa, wewe huna habari wala haujali. Utaona Waislamu namna wanavotukanana, wanavokufurishana. Utaona Waislamu hawaelekei tena elimu ya dini yao. Kila mmoja ana shughuli yake ambayo kwamba yampeleka mbio, ambayo ni muhimu zaidi kuliko dini yake. Utaona watu namna wanavyobadilika hali, mpaka utaambiwa katika baadhi ya miji ama katika baadhi ya makabila kulikuwa hakuna mambo fulani, lakini sasa yapo na yako mengi sana. Mabadiliko namna hii tukiangalia kwa undani na kwa vizuri, tutaona ya kuwa yote yanarudi katika sababu moja kubwa sana ambayo kwamba ni hubu dunia, kuipenda dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza vipi dunia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutaka tuishi vipi duniani, na ni nini maana tunaposema kuipenda dunia, ubaya wake ni nini, yanazalika nini mtu anapokuwa na jambo kama hili, na ni nani haswa anaipenda dunia. Haya ni baadhi ambayo kwamba tutajaribu kuyaangalia, tutaweza Mwenyezi Mungu akituwafikia. Tukibakisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia wengine watamalizia na watakamilisha. Lakini ni mada ambayo kwamba yataka umakini sana katika kuielewa. Kuna wengi wanafahamu makosa na kuna wengi hawana fahamu nayo kabisa. Kuipenda dunia imekuja katika athar, hubbu dunya ra'su kulli khati'a. Athar kama hii inasema kuipenda dunia ndiyo kichwa na sababu ya madhambi yote. Kila dhambi, kila kosa linalofanyika duniani, sawa ni kwa mtu binafsi ama ni kwa jumuiya ya watu kwa pamoja, Msingi wake unarudi katika hubu dunia. Hubu dunia rasu kulli khatia, ndio sababu ya kila kosa, kila dhambi. Sasa wewe angalia kila kitu kisha useme inarudi hapo. Ukimwona ndugu na ndugu wamegombana, ni sababu ya hubu dunia. Ukiona mahali damu inamwagika, ni kwa sababu ya hubu dunia. Ukiona mahali kuna vita, ni kwa sababu ya hubu dunia. Ukiona mtu anadhulumiwa na mwenzake hamsaidii, ni kwa sababu ya hubu dunia, kupenda dunia. Ukiona watu hawashikamani na ibada, ama wewe mwenyewe ukijiona uko mbali na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kwa sababu ya kuipenda dunia. Kwa sababu tushaambiwa ya kuwa msingi wa sababu zote inaweza ikazaa mambo mengine yakawa ndo sababu ya pili, lakini ya msingi kabisa ni hii. Yaani ile kupenda dunia inazaa vitu vingine vingi ambavyo vinasababisha haya madhambi pia, lakini vikisha kurudi pale sababu, kisha zile sababu zinarudi katika hubu dunia. Maana hubi dunia ni nini? Maana ya kupenda dunia ni nini? Maana yake, maana ya kupenda dunia ni mtu kuwa atatanguliza zaidi dunia kushinda akhera. Ikawa wewe hamu yako zaidi ni dunia kushinda akhera. Wewe watamani kuishi zaidi kila unapoishi. Wewe watamani kupata zaidi kila ukipata. Wewe kuwa na tamaa ya mali na kuwa na tamaa ya cheo na kuwa na tamaa ya kusifiwa na kuwa na tamaa ya kila aina ambayo ni ya kidunia, uwe waenda mbio zako zote ni kwa sababu ya dunia peke yake. Hiyo ndo maana ya hubu dunia. Kuna tofauti baina ya kumiliki na kupenda. Ndio pale tukasema kuna watu wanafahamu makosa. Waweza ukawa una mali wewe lakini huipendi dunia, na waweza ukawa unao mali na waipenda dunia. Na waweza ukawa huna mali na waipenda dunia, na waweza ukawa huna mali na huipendi dunia. Kwa hivyo kipimo sio nani anacho nani hana. Kipimo ni nani dunia iko moyoni mwake, sio nani dunia iko mkononi mwake.
Nitafuta nimekufa nimekuata wewe.
Ndio moja katika waja wema wa huku kwetu Afrika Mashariki, Al-Habib Saleh alikuwa akisema kuwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Wewe kuwa ni ulimwengu mzima, kila kitu unacho wewe. Una nyumba nzuri, una pesa, una magari, una manguo, una manini, lakini usiwe mlimwengu, yani usiwe mtumwa wa ulimwengu wa dunia. Wajua kuna mtu ni bwana wa ule ulimwengu, yeye ndio yautumia ule ulimwengu, pesa zake, cheo chake anakitumia, tena na zaidi anakitumia katika khairi, anakitumia katika kujenga akhera yake. Huyo yeye ni ulimwengu uko chini ya nyayo zake. Lakini kuna mwingine yeye ni mlimwengu, ni mtumishi, yani dunia ikimbidi hata awache dini yake ataiwacha. Dunia ikimbidi hata auze heshima yake ataiuza. Dunia ikimbidi hata adhalilike kiasi gani atajidhalilisha, kwa sababu yeye ni mlimwengu, ni mtumishi, ni mtumwa wa ulimwengu. Kwa hivyo kumiliki sio kipimo kwamba wewe wapenda dunia, na kutomiliki si kipimo kwamba wewe hupendi dunia. Ndio mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Mungu alimwandikia barua mwenzake. Yeye ni tajiri kweli kweli na ni mwanachuoni mcha Mungu, kwa sababu kuna rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, kuna watu ni wacha Mungu, wapendwa na Mwenyezi Mungu, wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, na wana mabiashara, wana majumba, lakini zile haziwashughulishi kumtaja Mwenyezi Mungu. Yeye yuko hali hiyo. Amwandikia barua mwenzake, hajui atakula nini kwa siku, taabani, hohe hahe. Amwambia anakutahadharisha na kupenda ulimwengu. Mwenye kupeleka barua ni mwanafunzi, ameichukua, ameipeleka, ameisoma. Yule alipoisoma akaanza kulia kweli kweli. Yule mwanafunzi akamuuliza, Sheikh, kwani amekupa nasiha gani mpaka imekuliza namna hii? Amwambia, anaambia anakutahadharisha na kupenda ulimwengu. Yule mwanafunzi ameshangaa, amwambia, Sheikh, wewe ndo wafaa umnasihi yeye, atahadhari na kupenda ulimwengu. Amwambia, mwanangu, si hivyo. Yule lau ulimwengu utamtoka mkononi mwake kwa sekunde moja, Hata nyele moja katika mwili wake haitosisimka, hababaiki kabisa. Zile alizonazo zote lau atazipoteza ndani ya sekunde moja, hata haitomshutua. Yule ni zahid, ameupa mgongo ulimwengu. Mimi sina, lakini ninatamaa sana na yaipenda sana ulimwengu, na amenipa nasiha mahali ambapo kwamba ni pake. Kwanza siku hizi tunasihiana, nani mwenye kukubali nasiha? Licha watu kunasihiana, wewe mwenyewe wajinasihi kiukweli. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam katika waja wema amuita ndugu yake, amwambia ashku ilaika hubbi lidunya, na kushtakia ndugu yangu, niombe na mimi dua, ninasihi na mimi naipenda sana dunia. Abdurrahman bin Zaid ajihukumu mwenyewe na ajipima mwenyewe na ajitafiti mwenyewe moyo wake uko vipi. Ajiona moyo wake apenda ulimwengu, ana tamaa ya pesa, ana tamaa ya cheo, ana tamaa ya kuishi zaidi na zaidi, amewacha mambo ya kheri, hafanyi ibada, amesahau akhira yake. Wahum anil akhirati hum ghafilun. Kuna mtu anaishi kama ambaye kwamba hakuna hisabu. Kuna mtu anaishi kama ambaye kwamba hatokufa. Huyu ndo anaipenda dunia. Lakini tuko hapa kwa Abdurrahman bin Zaid ya kuwa je, kwanza tunao nafasi ya mtu kwamba ajipima mwenyewe na haswa ajipima kuhusu moyo wake. Wewe mwenyewe leo utasikia mtu yule roho mbaya sana, yule roho chafu. Kila mtu yule roho mbaya, yule roho mbaya, yule roho chafu, yule mtu mbaya. Wewe huna roho, waishi bila roho. Hiyo roho yako iko vipi? Wajua watu wote hali za roho zao na moyo wao, isipokuwa moyo wako na roho yako huijui. Jipime mwenyewe, usishughulike na watu ukajisahau mwenyewe. Jipime kikweli kwa dhati ya moyo wako kwamba Mungu yukuangalia na kesho utahesabiwa peke yako. Mimi hali ya moyo wangu uko vipi? Ninao tamaa ya ulimwengu? Mimi hali ya moyo wangu uko vipi? Nimebeba mabaya ambayo kwamba yanabebwa kwenye moyo. Nina majivuno, nina kibri, nina hasad, nina chuki. Hii ni kuonyesha wale waja wema walikuwa na ihtimam na moyo. Abdurrahman bin Zaid paka kujua ana nini, kwanza alikuwa na hamu ya upima moyo wake kila siku. Kisha pili, kukubali na kujikubali. Hakuna kitu kizito kama hiko. Mtu ni mzito sana kukubali mabaya yake, yataka jihadi ya hali ya juu kukubali kwa dhati yako. Mimi kweli bana. Mtu aweza kuwafanya madhambi asi mkubwa, lakini namna anavyojiona yeye sivyo alivyo. Yeye ajiona hakuna mwema kama yeye, peponi wa kwanza ni yeye. Utaangamia. Heri ujituhumu na uwe hauko, utasalimika zaidi kuliko kujimakini na uwe huko kabisa. Ndivyo walivyokuwa waja wema. Kina Saidina Abubakar asema nini? Leo mguu mmoja utakuwa umeingia peponi, mguu wa pili haujaingia, nitakuwa na wasiwasi bado kama mimi ni mtu wa peponi ama bado. Saidina Abubakar huyo alosifiwa na Mtume, aliyebashiriwa, aliyepigana jihadi, aliyeswali, aliyetoa sadaka. Leo ukiswali tu faradhi tano wewe kuisha. Hubu dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa kipimo akasema, izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Maana ya kuzungumza mada hii ni kuwa kama wewe wataka kupendwa na Mwenyezi Mungu, basi izhad fi dunya, kun zahidan. Ndio pale tulivyosema ya kuwa kuna zahid na faqid tofauti. Hatukwambii kun faqidan, kuwa ambaye huna. Kama una nyumba uende ukaziuze, kama una mali ufunge maakaunti, utakuwa ndo zahid. Waweza ukawa ni faqid na ni raghib, bado ipenda dunia. Lakini waambiwa kun zahidan, hujaambiwa kun faqidan. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, Mungu atakupenda akiona moyo wako haujaelekea dunia, hauipendi dunia, umeelekea akhira, na kila unachokipata wakitumia katika kujenga akhira, yuhibbaka Allah, Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, bado ni pale pale dunia. Watu hakuna kitu ambacho wanakipenda kama dunia yao. Sasa na wewe wakikuona waitaka dunia yao watakuchukia. Kwa hivyo kinai na walichonacho watu, watu ndo watakupenda. Lakini sio wewe kila mwenye nacho wamdhalilikia, ndo waenda karibu na yeye, ndo umsifu, ndo ufanye utakachokifanya, mpaka ujivunjie na heshima yako na ujidhalilishe kwa kuwa tu wataka kupata kitu katika dunia. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya qalil.
Mtume asema itafika zama, haswa akhiru zaman, hizi zama za mwisho, mtu atauza dini yake kwa sababu ya kitu kidogo katika dunia. Dini yake mtu ataiuza kwa sababu ya kitu kidogo katika dunia. Twayaona mifano mingapi? Mtu aweza akatoka barabarani akavua nguo mwanamke akacheza kuanzia mwanzo wa barabara mpaka mwisho kwa kuwa amepewa 500. Yabiu dinahu, ameuza dini yake kwa sababu ya dunia chache. Mtu aweza akaingia usiku mabarabarani akajiuza heshima yake kwa sababu ataka kupata nini? Bi'aradhin min ad-dunya qalil. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya qalil, kichache. Kupenda dunia inasababisha ugomvi. Watu wenye kuteta wengi, hakuna sababu isipokuwa sababu ni mbili tu, imma ni mali ama ni cheo ama jaha. Yani huyu ataka mali fulani na mimi nataka yale yale, ataka ardhi, ataka nyumba, ataka pesa na mimi pia nazitaka, ndo wanagombana. Huyu anatangulizwa, ana cheo, anasifiwa, kwa nini si mimi? Ndo wanagombana. Sababu huwa ni mbili tu. Ya wayha nafsi alghawiya ani sabili sawiya adhat turawij alayya wa qasduha aljah walmal. Dunia ni vitu viwili, mali na cheo. Na hizi ndo sababu ya kila kitu, mabalaa yote duniani ni hizi vitu viwili. Pale mtu ambapo kwamba hafanyi ibada ama anachelewesha kutubia ni kwa sababu kupenda dunia, ana tulul amal, ana muda wa kujiona ya kuwa mimi bado niko. Mtu akikwambia nitatubia kesho, ni kuwa ajua ataishi mpaka kesho. Mwingine akwambia nitatubia nikiwa mzee, yani yeye ashajipigia hesabu ya kuwa bado ana miaka 40, ana miaka 60. Ni kughafilika na dunia, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ufanye nini? Uishi duniani kama mpita njia ama msafiri. Wewe tu ukipanda ndege yako ukaambiwa hapa ni transit ya masaa mawili, kisha upanda tena ndege waenda unapofika. Pale unapofanya transit ya masaa mawili, waweza ukaingia ndani ya mji ukatafuta ardhi na nyumba, ukatafuta na mke wa kuoa na nyumba na manguo, waweza kufanya hivyo. Nasema masaa mawili tu ndege yangu yaja naenda pale ninapoelekea, kwa sababu wajijua uko nini transit, muda mfupi tu. Gari yatoka hapa yaenda Nairobi ama Lamu, umesimama Malindi ama Mtito pale kufanya nini? Kula na kuingia haja. Ukishuka pale waangalia mji uko vipi, nitaishi hapa, nitalala hapa, nitafanya biashara hapa. Kama huna malengo ya biashara huangalii. Wewe utaangalia kile kinachokuhusu wakati ule tu. Kama ni kuingia haja haraka haraka, ununue chakula, upande gari yako, safari iendelee. Sipo hapa ninapokwenda, hapa nimepita tu. Sasa ndo dunia, tuko transit. Lakini umejimakini kamba ndo huondoki tena. Kesho, kesho, baadaye, baadaye. Ibada na tauba ya Mwenyezi Mungu ndo kila siku inaipelekwa mbele. Ibn Umar akwambia ukiingiliwa na jioni asubuhi usisubiri kwamba utafika jioni. Ukiingiliwa na jioni usisubiri kwamba utaingiliwa na asubuhi. Wewe kila saa mimi naenda zangu, mimi naenda zangu. Angalia mfano, na ndio tuingia katika mfano mwingine kwamba watu wanaipenda dunia mpaka hatuna wakati wa kuisoma dini na akhira yetu kwanza. Pili, watu wanaipenda dunia mpaka umma kwa jumla umekuwa mdhalilifu. Angalia leo sahi tuko holiday. Sahi tuko holiday, shule zimefungwa. Yule mwema atakwambia nini? Ah, sasa basi angalau mwanangu mwache asome dini yake. Huyo ndo mwema. Mwenyezi Mungu atuambia wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka mina dunya. Efforts zako zote zipeleke katika akhira, kisha lakini usisahau nayo hiyo dunia. Hivyo ndo Mungu alivyotuambia. Lakini sisi tumegeuza aya wabtaghi fima ataka Allahu dunya wala tansa nasibaka min al-akhirah. Sisi tumefanya hivi. Efforts zako zote tafuta dunia, kisha usisahau nayo hiyo akhira. Hivyo ndo tunavyofanya sisi. Nguvu zetu zote twazipeleka katika dunia, kisha akhera. Angalia Mungu mwenyewe jina aloliita dunia ni duni, wadhi dunia dania, jina lake lenyewe ni duni. Na ukishikana na duni wewe utakuwa nini? Shikamana na walal akhiratu khairul laka minal ula. Yule mwema atakwambia basi mpeleke naye asome dini, ama basi mpeleke naye kwa kina hao Jilu Salama wana siku mbili asome hizo za faradhi zake.
Huyo ndo mwema, alhamdulillah, Mungu awazidishe watu kama hao. Lakini hati mtu akwambie mwanangu atasoma miezi 9 dini yake, kisha miezi 3 nitampeleka naye asikose dunia yake, hakuna. Na anaifanya hivyo aonekana mjinga, anaifanya hivyo aambiwa mwanako atalala njaa, anaifanya hivyo mwanako ataenda kuombaomba, hatopata kazi, hatopata hivi, hatopata hivi. Dunia ilivyotuathiri mpaka twadharau dini na twamdharau Mwenyezi Mungu. Leo mtoto akienda kusoma dini yake, akienda kusoma akhira yake, namna anavyotayarishwa, namna anavyopelekwa, namna anavyosimamiwa, sivyo anavyosimamiwa huku kwingine. Angalia tu kila mwaka ukianza mpya wa shule, mtoto anafanya nini? Ananunuliwa uniform mpya, begi mpya, vitabu vipya, anashindikizwa na mzazi mpaka apelekwe, tena aonane na mwalimu, azungumze naye, hivi na vile. Lakini madrasa, kanzu ya tangu fasulu awal ataivaa mpaka sadi isimfike magotini hapo. Hata licha hivyo hatujaona mzazi akisema mwanangu ni candidate madrasa, muombeni naye dua. Moja kwa hawa hawa walimu wa madrasa ambao hamuwataki, muombe naye mwanangu class 6 kuna kapsea sasa zabadilishwa zikibadilishwa, hujui kwa tiwa lipi la manufaa, bali ni ujinga imekuwa bali ya ilmu. Wape waambiwa mara mpeleke handkerchief, mara mpelekeni kuku, mpelekeni mayai, hatujui ni shule ama ni uganga sasa. CBC. Mara kushatiwa fitna za LGBTQ ndio kubadilishwa CBC, silabasi mpya. Namna anavyotayarishwa yule mtoto, hana hata begi la kutia mswahafu na vitabu vyake vya dini. Humjui hata yuko klasi gani, labda humjui hata jina la ustadhi wake, hujui hata madrasa ilipo. Anaenda anaenda anaenda. Jumamosi na Jumapili mtoto kama ataenda hiyo Jumamosi na Jumapili, maana yake imekuwa Jumamosi hawaendi tena, na Jumapili pia ni tuition, hatujui hata atasoma lini hiyo dini yao. Kama ataenda hiyo Jumamosi na Jumapili, basi ataamka mwenyewe time anayotaka, afike time anayotaka. Sisi ndo tuwayaona ambao tuko madrasa. Lakini kama ni Jumatatu mpaka Ijumaa, ataamshwa kabla alfajri, na labda hata asiswali, baridi barabarani, utamwona mtoto shavaa uniform na begi lake asubiri gari lije. Tuwayaona hapa kila siku. Mtoto hajui swala, hajui Qur'ani, aufundishwa kivitendo bila kuambiwa kimaneno ya kuwa dunia kwako ni bora kuliko akhera. Wewe hii ndo muhimu zaidi. Vitendo vyetu, kama maneno hatusemi, lakini vitendo tushamwambia yule mtoto hivyo. Ikiwa wampa karatasi ya mkate atie juzuu, kisha huko amnunulia begi jipya, umemwambia nini wewe? Ushamwambia kuwa dini si muhimu, akhera si muhimu, kwanza pata kazi upate pesa, kisha utaangalia mambo ya Mungu na nini. Lakini Mungu ashatuahidi, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ahadi hiyo. Anaiupa mgongo utajo wangu, Qur'ani yangu, madrasa ni Qur'ani, atapata maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu maisha. Sisi tukimbilia maisha, tuna hamu ya mtoto asiteseke, basi ukimpeleka mbio kule ukamfanya awache huku, hiyo atapata maisha ya dhiki tu. Hata akiwa na kazi, hata akiwa na kazi, akiwa na pesa, akiwa na cheo, akiwa na nyumba, akiwa na ardhi na shamba na gari, fa inna lahu maishatan dhanka, maisha yenye dhiki. Kipimo si pesa wala sikupata. Kwani hatuyaoni sasa? Kila yule anayeshtaki na anayelalamika ni kuwa hana pesa. Kila anayeshtaki na anayelalamika ni kuwa hana nyumba. Pamoja na ulichonacho, madamu Mungu ameweka ahadi, fa inna lahu maishatan dhanka. Tushikamane na dini yetu, tushikamane na akhira yetu, tuone Mwenyezi Mungu namna gani atatutengezea dunia yetu. Lakini tukiiacha akhira yetu tukashika dunia, Mwenyezi Mungu atatukosesha zote. Na ndio tulivyo sasa. Watoto wetu hawako kwenye dini wala hawako kwenye dunia. Zunguka maofisi ya serikali ndani ya Mombasa, wako wapi watoto wetu? Na mifano ni mingi. Tumekuwa la ila haulai wala ila haulai.
Mudhabdhabina.
Pili, mpaka imesababisha hubu dunia Waislamu kijumla kuwa wadhalilifu. Waislamu kijumla kuwa wadhalilifu. Leo kwa mwagwa damu, kwa ulio watu kila siku, ndugu zetu wa Palestine, wa Gaza, idadi ya Mayahudi ni wangapi? Milioni kadhaa tu. Idadi ya Waislamu ni wangapi? Bilioni 2 kwenda juu. Kwa nini watu wachache wakawadhalilisha wengi na ikawa wale hawasaidiki?
Ni hubu dunia. Mtume alitabiria akasema, yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, itafika wakati watu umam, tena akaita kwa umam, na sasa kuna umam pia, nations, United Nations wameshikana, yani watashikana wawavamie nyinyi, nyinyi mwekwe katikati, kama kile chakula kikiwekwa katikati kisha watu wakawa wanakula, huyu anakula huku, huyu anakula huku, mpaka anakimaliza. Kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Maswahaba wakapima vipimo vya wakati wao, labda ni pale tulipokuwa vita vya Badri, sisi ni 300, wasokuwa sisi ni 1000, labda ni kwa sababu watakuwa wengi zaidi, Waislamu watakuwa wachache. Labda vita vingine kadhaa, sisi tuko 3000, maadui wako 100,000. Maswahaba walipambana vita namna hii na walishinda pamoja na uchache wao. Sisi tuko wengi na tumekuwa wadhalilifu wanyonge. Akamwambia, amin qillatin ya Rasulullah, hii kudhalilishwa Waislamu ni kwa sababu watakuwa wachache? Mtume asema la, antum yawma idhin kathir, nyinyi mtakuwa wengi sana, mtakuwa mabilioni Waislamu. Walakin ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni kama taka zinazobebwa na yale maji ambayo kwamba yanateremka kwenye mlima, taka za zimba tunasema, taka tu zile zinazopelekwa na maji. Ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa hamuna maana yoyote, hamuna kauli ya kusema, hamuna msimamo wa kusimama, hamuwezi, mwapelekwa vile wanavyotaka wengine ndio nyinyi mwaenda. Kwa nini ya Rasulullah watakuwa hivyo? Asema mutapewa alwahan. Wakamuuliza, wa malwahan ya Rasulullah, ni nini hiyo alwahan? Akamwambia hubbu dunya wa karahiyatul maut. Mutakuwa wakati huo mwapenda dunia na mwachukia kufa, ndio maana mutakuwa na udhalilifu. Yunza'u min a'daikum ama min aduwikum, itaondolewa katika nyoyo, kulubi a'daikum, katika nyoyo za maadui zenu utisho wenu. Mtakuwa hamutishi tena mbele ya macho ya maadui, kwa sababu mwaipenda dunia na mwachukia mauti. Mfano tu, nilikuwa na mwenzangu nazungumza naye, nikamwambia lau itatokea jihadi ya kikweli, sikumwambia wazi nalenga nini, lakini nikamwambia mfano kutatokea jihadi ya kikweli kama Badri na Uhud na Khandaq na zinginezo, kwa sababu Muislamu man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata mitatan jahiliya, asiyepigana jihadi na asiyezungumzisha moyo wake kuhusu jihadi, Mtume asema atakufa kijahilia. Lazima Muislamu ima upigane jihadi ama moyoni mwako uweke kwamba ikiwepo jihadi ya kikweli mimi niko tayari. Kama ufanyi yote mawili, mata mitatan jahilia. Nikamwambia mfano tu, ikitokea jihadi ya kikweli utaenda? Angalia Muislamu huyu, Muislamu wa kuzaliwa na miaka mingi, apenda dini, atoa sadaka, yuaenda hija na umra na ibada zote. Anaambia wallahi nitafikiria, labda naweza nikaenda, labda naweza. Nikamwambia sasa hii Gaza na Palestine ni jihadi ya kikweli, ukipata nafasi ya kusafiri uweza ukaenda. Wallahi watoto nitamwachia nani lakini. Mtume ndio alivyotabiri, asema mtakapokuwa hali hizi, moyo wenu umejaa dunia, mwogopa kufa, ndio mtakuwa wadhalilifu. Angalia watu wana silaha, nchi za Kiislamu wana uwezo kusema, wanaogopa kusema licha kutenda. Kupeleka chakula na dawa na maji pia wanaogopa. Hubu dunia ilivyoingia ndani ya nyoyo za Waislamu. Wako radhi waangalie kila siku watoto waangukiwa na majumba, wakifinikika na mawe, wakifa kiudhalilifu, watu wachinjwa kama kuku, watu wauliwa, wafungiwa, hawapati hata maji. Mtu siku 14 bila ya maji. Wewe Muislamu na madola yote na mafuta yote na mafakhri yote, hata basi humtetei, basi umpeleke maji na chakula. Akwambia vision yangu ya 2030 itaharibika. Tushafika karibu na 2030, tumeweka 2060. Hubu dunia, tunataka kubakia, tunataka kupata, tunataka kuchuma. Na hali namna ilivyofika ni ile Mtume aliyosema wa dunia mu'thara, dunia ndio imewekwa mbele, dunia ndio imetangulizwa. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, na dunia si kitu kingine, innamal hayatu dunya laibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad.
Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabu alim. Dunia itakuja, itatengea, itapambaika, itakuwa nzuri, lakini muda wake ni dunia qalil, ndogo, kichache sana sana, haina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina muda mrefu. Baina ya kujiona wewe tayari ushamakinika, ushafika, ndio pap mara umeondoka. Baina ya kujiona una afya, uko na nguvu, mara ushakuwa mgonjwa. Una mali, mara umefilisika. Haimakiniki, huwezi kujimakini ni kwenye dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku azuhdu fi dunia.
Amin.
Tuishi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kina Saidina Abubakar walikuwa na mali, kina Saidina Abdurrahman bin Auf walikuwa mabilionea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mali mengi, lakini wao dunia ilikuwa mkononi, wanaipeleka vile Mungu anavyotaka, haikuwa moyoni kuwa watumishi wa dunia. Na sisi tuishi kama wao walivyoishi, ndiyo Mungu atatupenda, ndiyo hatutokuwa wadhalilifu katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata, na wenye kusikia mabaya na kuepuka.
Amin. Amin.
Atujalie ni watu ambao kwamba ni wenye ilmu na amal na ikhlas na khauf na wara. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.